Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali nina maswali mawili ya nyongeza. Kumekuwepo na malalamiko mengi ya wanafunzi wenye sifa za kupata mikopo ya elimu ya juu lakini hawapati hiyo mikopo. Na mimi ni shuhuda, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwaleta wanafunzi wa jimbo langu kwenda bodi ya mikopo lakini hawakuweza kufanikiwa kupata bodi ya mikopo. Zaidi ya wanafunzi 20. Sasa swali, je, serikali ni lini itahakikisha kwamba wanafunzi wenye sifa hakika wanapata mikopo badala ya sasa takwimu zinaonyesha wanapata lakini uhalisia hawapati hiyo mikopo? Swali la pili, kwa wale waliofanikiwa kupata mikopo, kwa maana ya ukimaliza, mmeweka kanuni ya mataratibu kwamba mwanafunzi akimaliza chuo kikuu mara tu baada ya kumaliza inatakiwa aanze kurudisha huo mkopo, na baada ya miezi 24 kwa maana ya miaka miwili asipoanza kurudisha huo mkopo, mmeweka kanuni kwamba atatozwa riba 10%. Swali, kwa wanafunzi ambao hawajapata ajira na sasa ajira ni changamoto, pengine miaka 5, mingine 10, mingine 20 na wengine hawapati kabisa, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba wanawezesha kwanza hawa wanafunzi kuwalinki na mashirika na taasisi ili fedha zilizokopwa kwa wanafunzi hawa zisipotee? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwakibete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza kwenye swali langu la msingi kwamba serikali imekuwa ikitoa mikopo hii kwa walengwa na wale ambao wamefikia hizo sifa. Kwa hiyo nichukue hoja ya Mheshimiwa mbunge, lakini serikali inaendelea kuboresha bajeti yake ya mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo yetu imepanda kutoka bilioni 427 mwaka 2018 2017-18 mpaka shilingi bilioni 464 2020-2021. Lakini mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Spika, tunatarajia kutoa mikopo hii kwa jumla ya shilingi bilioni 500. Kwa hiyo tunaamini katika kuongeza wigo huu wa bajeti tunaweza tukawafikia walengwa wengi na changamoto hii ya vijana wetu kukosa mikopo inaweza ikatatulika. Lakini tunarudi pale pale, lazima vile vigezo kuweza kuzingatiwa vya ule uhitaji na sifa zile kuzingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ile eneo la pili la hizi asilimia, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tulibebe kwa sababu imekuwa ni malalamiko ya wanufaika wengi na ni malalamiko ya muda mrefu, tuweze kwenda kuliangalia na kufanya review, alafu tutaleta hoja hapa katika bunge lako tukufu kwamba namna gani tunaweza kwenda kuzishughulikia hizi tozo ambazo imekuwa ni kero. Kuhusiana na swala la hawa vijana sasa kuwalink kwenye taasisi na maeneo mengine ya ajira, jukumu la Wizara ya Elimu ni kutoa taaluma kwa vijana, sio jukumu lake kutafuta ajira kwa vijana. Sasa hili tunaomba tu tulibebe kama serikali, tuweze kuangalia vijana wetu hapa wanapomaliza namna gani tunaweza tukawalinki na maeneo mengine ya kuweza kupata ajira ili fedha hizi ziweze kurejeshwa kwa haraka ili na wanufaika waweze kuwa wengi zaidi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa George Mwenisongole, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa hii nafasi. Mimi ningependa kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa nini serikali isipunguze riba kwa hao wanaolipa deni lote kwa mkupuo kwa wakati mmoja, ikatoka kutoka 10% hata 2% au 3%, au na vile vile kupunguza retention fee ambayo ni kubwa na haipo kwenye mkataba wanaojaza wakati wa kukopa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza katika swali langu lililopita, majibu yangu yaliyopita kwamba tunaenda kufanya review ya tozo hizi pamoja na riba na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukazipunguza au kuziondoa kulingana na uhitaji kutokana na malalamiko yaliyopo. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ya kuuliza swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, liko kundi kubwa sana la wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanakosa mkopo licha ya kuwa na sifa zote alizozitaja Mheshimiwa Naibu Waziri, na baada ya kukosa mkopo hupitisha bakuli maeneo mbalimbali wakichangisha fedha na wanabahatika kwenda vyuo vikuu, lakini baadaye wanakatisha masomo yao kwa kushindwa kupata fedha za kuendelea. Je, serikali ina mpango gani wa kuwatambua wanafunzi hao ambao wame drop out na kuweza kuwasaidia ili waweze kuhitimisha elimu yao na kufikia ndoto zao? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza awali kwamba serikali tunaendelea na kuongeza wigo wa bajeti ili kuweza kuwafikia walengwa wengi zaidi. Kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi, katika mwaka 2020-2021 waliojaza fomu ni zaidi ya 66,000, lakini tulioweza kuwapa mikopo ni 55,000. Jawabu kwamba kuna zaidi ya wanafunzi 11,000 ambao walikidhi vile vigezo, lakini hatukuweza kuwapa. Kwa hiyo majawabu ya wizara kupitia serikali kwamba tunakwenda kuongeza wigo wa bajeti yetu ili kuweza sasa kuweza kuwafikia walengwa wengi zaidi. Na nimeeleza hapo mwanzoni kwamba bajeti yetu ya mwaka 2017-18 ilikuwa ni bilioni 427. Bajeti ya 2021 ilikuwa 464, lakini bajeti yetu ya 21-22 inakwenda kuwa bilioni 500. Tunaamini kwa kadri tutakavyokuwa tunaongeza wigo wa bajeti yetu itaweza kuwafikia walengwa wengi na vijana wetu wengi wakaweza kunufaika na mikopo hii.
Asante sana. Mheshimiwa Halima James Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikijinasibu kwamba mikopo hii inalenga kusaidia watoto wa familia maskini, lakini kimsingi mikopo hii inakuwa ni mzigo kwa watoto wa familia maskini. Muuliza swali la msingi amezungumzia 15% ya makato kila mwezi, amezungumzia 10% ya interest rate kwa watu ambao ndani ya miezi 24 wameshindwa kulipa. Kuna 6% ya interest kwa watu ambao wanalipa. Sasa matokeo yake ni kwamba badala ya kuwa ni mkopo wa kusaidia watoto unakuwa ni mkopo wa kibiashara. Sasa ni lini serikali italeta hapa bungeni mabadiliko ya kisheria ili kile kinachosemwa kusaidia watoto masikini kithibitike kwa maneno na kwa vitendo na isiwe lugha za kisiasa?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika urejeshaji wa mikopo hii mnufaika anapaswa kukatwa 15% katika gross salary yake ambayo Mheshimiwa Spika, makato haya yalipitishwa katika bunge lako hili tukufu. Lakini vile vile kuna hizo alizozitaja Mheshimiwa mbunge kwamba kuna hiyo 10% kwa wale watakaochelewa na 6%. Lakini kama nilivyojibu katika maswali ya nyongeza yaliyopita kwamba tunakwenda kufanya review ya kanuni hizi na kuweza kuangalia namna gani tunaweza aidha kuondoa au kupunguza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuachie jambo hili tukalifanyie kazi, tuwe watulivu ili kuhakikisha kwamba mikopo hii haiendi kuwa kero kwa wananchi wetu maskini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri na kwa maswali mengi ambayo yameelekezwa ameyajibu kiufasaha. Jambo dogo tu Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka niweke kumbukumbu ili hata kwenye Hansard ikae vizuri. Nilikuwa nataka tu kueleza kwamba katika mkopo mwanafunzi analipa 6% Kama tozo ya kutunza thamani, lakini hakuna riba ya asilimia 10 kama ambavyo ilikuwa imeelekezwa, na hiyo ya asilimia 6 ndio hiyo ambayo tunaifanyia kazi. Nilikuwa naomba kumbukumbu zikae vizuri, na asilimia 15 ni makato ya mshahara kila mwezi, lakini ile riba ambayo imekuwa inatajwa ya asilimia 10, naomba niweke kumbukumbu vizuri, hiyo haipo. Asante sana.